Ibrahim, ni wazi kwamba ukigusa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Mashariki ya Kati, unaona kwamba huwezi ukamwacha nyuma Marekani. Ukiongea kuhusu Mashariki ya Kati, basi bila shaka utamtaja Marekani, utamtaja Mrusi, lakini vile vile utaihusisha pia na vita ya Ukraine. Kwa namna gani, namna ambavyo Marekani na utawala mpya unaokuja utakwenda kubadilisha? Amezungumza hapa Mwidau kuhusu utawala na siasa za Mashariki ya Kati, hususan pia na ukiangalia Ukraine na Urusi.
Ni kweli kuwa siasa za Mashariki ya Kati zimebadilika kwa kiwango kikubwa sana, na Marekani yeye ndio anafahamika kama mlezi mkuu wa Mashariki ya Kati. Amekuwa yuko hivyo akijinasibisha karibu na nchi zote za Mashariki ya Kati. Nchi ambazo Marekani amekuwa hayupo Mashariki ya Kati pale ni chache sana, hasa kama ilivyokuwa labda Iran na nchi zingine chache sana, lakini ukienda sehemu yote Marekani amekuwepo. Msimamizi mkuu wa masuala hasa ya kiusalama Mashariki ya Kati amekuwa ni Marekani na anacheza kwa nafasi zote. Kwa hili la kubadilika siasa ya Mashariki ya Kati ambayo mwelekeo wake ni bado haujatoa picha kamili, tunaweza kuona kuna mabadiliko makubwa ambayo tumeyashuhudia kwa kipindi cha mwaka huu, lakini pia hatupati picha ya mbele. Tunakuja kuiona Mashariki ya Kati yenye ya aina gani, japokuwa tunaweza tukaona kuna nguvu ya Mashariki kama imepungua. Kuvunjika nguvu ya utawala wa Irani eneo la Mashariki ya Kati, manake kuna akisi moja kwa moja kupungua kwa nguvu ya Urusi pia Mashariki ya Kati. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa watu wa Magharibi kama vile wamepata kikubwa zaidi kwa hivi sasa, lakini bado pia upepo hauko hivyo, kwa sababu mambo mengi yamebadilika sana baada ya kudondoka utawala wa Bashar al-Assad. Ndio upepo kamili umebadilika kwa sababu ya jiografia ya Syria ilipo. Inapakana karibu na nchi sita sijui tano pale pembeni wote, lakini pia pembeni kuna Uturuki pale. Unajua hizi ni nchi muhimu sana zimekuwa pale. Syria ilibaki kama kuwa ni kama kituo maalum, yani kituo kikubwa hasa cha upinzani inapokuja upande wa magharibi kilikuwa kina tathmini vile, lakini hivi sasa bado Syria huwezi kusema iko kwenye mikono ya nani, kwa sababu hata walioishikilia hivi sasa Syria hawajui bado Syria iko kwa nani. Ahmed al-Sharaa ambaye ni kiongozi wa sasa wa HTS bado hatabiriki kuwa amekubaliana nao moja kwa moja kwa hili, lakini kile kinachoendelea ndani ya Syria hivi sasa pia hakitoi mwangaza wa mbele tunaenda kwenye Mashariki ya Kati ipi, kwa sababu wakati anaondolewa Bashar al-Assad, mkusanyiko wa wapiganaji haukuchukua wa Syria peke yake, ni wapiganaji wengi wa kimataifa wako hapo, na ndio wanaoleta matatizo, migogoro inayoendelea hivi sasa, raia wengine wa Syria wakitaka waondoke. Sasa hawa ndio watakuja kuamua tuwe na Mashariki ya Kati ipi. Lakini umezungumzia kuhusu Urusi Ukraine. Tulishuhudia katika kipindi chote cha karibu mwaka mzima ni kama vita ya Mashariki ya Kati ilimeza ile kilichokuwa Urusi na Ukraine, kwa sababu kile tumekuwa nacho hata mwaka uliopita. Kwa hiyo tunaweza kusema kuwa vita ya hapa ilipoteza kabisa vita nyingine kama ya Urusi, vita ya Sudani, tulikuwa tumeipotea kabisa kama haipo, tukaona kama dunia imebaki kuwa hapa. Lakini tunamaliza mwaka kuna mwelekeo kama Mashariki ya Kati kupoa sehemu moja kulipuka sehemu nyingine, kwa sababu ni bado hakujapoa. Tumeona Hezbollah na Israeli wanatia makubaliano, lakini tunaona kuwa upande wa Palestina na Gaza kule na Israel kama kuna mwelekeo unaelekea, lakini tunaona upande wa Syria kuna fukuta. Kwa hiyo ni kama vile tunahama tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Swala la Mashariki ya Kati tutalipata picha kamili labda mwaka utapochangamka kidogo, ndio tutajua kuanzia mwezi Machi kwenda mbele, labda tunaweza tukajua nini kingine.
kuanzia mwezi Machi,
Kwa kufuatilizia tu hapo Ibrahim, umezungumzia Marekani kuwa mlezi wa Israel, mlezi wa haya makundi ya wanamgambo Hamas, Hezbollah, mlezi wake mkubwa ni Iran. Tunapokamilisha mwaka ni kwamba sasa Israel ina mapambano na Wahuthi kutoka Yemen. Wakati huo huo Israel wanadiplomasia wanapoingia Syria kujaribu kusafisha mambo, Israel ishaingia pale, imeshaharibu silaha. Ni kiasi kwamba sasa imeingiza vita vyake, imetoka Hamas, imeingia Hezbollah, ndio hiyo imeingia hapa Syria kidogo, makombora yanaanza kurushwa kutoka Yemen yakija Israel. Kwa kiasi gani hili unaliona kwamba Israel itafanikiwa na haya yote yanayozunguka, hata kama mlezi ni Marekani?
Kama Syria itadondoka na kuwa sehemu yenye vurugu zaidi, nadhani Israeli wanaweza wakarudi nyuma zaidi na kujuta kwa nini walifurahia kuanguka kwa Bashar al-Assad, kwa sababu ilikuwa inaweza, kuna mtu unamweka mezani unazungumza naye. Lakini kama Syria itakosa uongozi na makundi yakawa na nguvu na makundi yako mengi, unafahamu kila kundi liko na itikadi yake na msimamo wake, Umeona mazungumzo ambayo yameendelea, ambayo taarifa ilitolewa na Ahmed Al-Sharaa jana kuwa makundi mengi yamekubaliana kuweka silaha chini na kuunda jeshi moja la Syria, lakini ndani ya hayo makundi SDF hawapo. Sasa SDF ni kikundi ambacho kinaungwa mkono na Marekani na Israel upande wa pili, lakini wakati huo SNA, Syria National Army, wanaungwa mkono na Uturuki na ambao wanapigana na SDF. Kwa hiyo mwelekeo na utulivu wa Israeli utatokana na serikali ijayo ya Syria itakuwa serikali ya namna gani. Kama Syria itavurugika, basi utulivu hautopatikana kabisa upande wa Israeli, kwa sababu tishio ambalo Israeli alikuwa analikwepa Lebanoni la kupakana na nchi ambayo ina vikundi ambavyo huwezi kuvicontrol inaweza ikahamia upande wa pili wa Syria, kwa sababu kuna makundi mengi ambayo yalimsaidia Ahmed al-Sharaa kumpindua al-Assad hawakubaliani pia na Israeli. Kwa hiyo hiyo pia inategemea vile kuwa watakuwa upande gani. Marekani yeye anatoa usaidizi wa SDF, lakini pia yeye ni NATO, na wakati mshirika mwingine wa NATO Uturuki anatoa usaidizi kwa SNA ambaye anapigana na NATO mwenzie upande wa mashariki. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa hali ya Syria haitabiriki na Israel anaweza akaukumbuka utawala wa Bashar al-Assad kama hali itagoma kuwa sawa.
Mwidau, kwa uchache tu, wewe mtazamo wako ni upi kabla hatujapumzika kidogo?
Nafikiri hayo ndugu Ibrahim aliyozungumza ni sahihi kabisa, kwamba kwa sasa ni vigumu kubashiri ni kitu gani ambacho kwamba kitatokea kuendelea mbele, na makundi yaliyomo ndani ya Syria ni mengi sana. Kwa hiyo mafanikio ya kuwawezesha wote kuwa ni jeshi moja ndiyo yatakaoleta aidha utulivu katika nchi ama ndiyo yatakaoleta mvurugikano ambao waweza kuwa ni mkubwa zaidi. Sasa mvurugikano wa aina yote utaleta mwanya wa nchi kama vile Iran ama nchi kama Russia kurudi tena especially baada ya kumalizika vita vya Ukraine.
Ibrahim, ukisikia maoni hayo, wakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanazunguka vita Ukraine, Haiti, namna ya kumaliza hii migogoro. Haya ni masuala ambayo yamejadiliwa si mara moja mbili, mara kadhaa katika Umoja wa Mataifa wenye jukumu la kulinda dunia kwa jumla. Haya ni masuala hata yalipenyeza ndani ya NATO. Haya ni masuala ambayo yamejadiliwa na nchi kubwa duniani. Mmoja amesema kwamba wameipokeza usukani Kenya ambayo haina uwezo mkubwa. Je, dunia imeshindwa kumaliza yanayoendelea Ukraine na Haiti?
Sidhani kama wameshindwa, lakini unafahamu ndani ya vita pia kunabebwa vitu vingi sana. Unajua vita ni gharama kubwa sana inaendesha vita. Ukitazama bajeti zinazonunua silaha duniani, kama zingeingizwa kwenye masuala mengine duniani, basi hata kitu kinaitwa umaskini kingekuwa ndoto duniani. Sasa ukisikia vita, fahamu pia kuna wengine wanafanya biashara nzuri kupitia hiyo vita. Tathmini inaonyesha mwaka uliopita au miaka miwili iliyopita, nchi kubwa ambazo zimekuwa zikisimama hasa kukemea vita, zikikemea haki za binadamu na masuala mengine duniani, zimefanya biashara kubwa sana ya kuuza silaha duniani. Yani zimeweka rekodi katika kipindi hiki kwa kuuza silaha. Zaidi ya nusu ya silaha Marekani ameuza yeye peke yake. Sasa hawa ndio tunakaa tunawaweka kwenye meza, tunategemea kuwa hizi ndio tunaziita jumuiya za kimataifa ambazo zinatakiwa zisimamie amani ya dunia, wakati biashara kubwa yao ni silaha. Sidhani kama wanachotuambia kwenye meza na kile ambacho wanakuja kukitekeleza kinakuwa ni halisi. Masuala ya Haiti ni masuala ya muda mrefu sana, naweza kusema ni migogoro ya miaka na miaka ambayo imekuwepo. Haiti ina uhuru zaidi ya miaka 200 iliyopita, lakini utulivu haujawahi kupatikana. Kwa hiyo ni swala endelevu la miaka mingi sana. Lakini Urusi, Ukraine, kuna mikono ya wengi. Unaona kuwa wazo la Trump la sasa anasema tunaenda kumaliza vita, lakini ni wiki jana tu kule Brussels wamekutana EU, wao wana wazo jingine kabisa kuwa tunaweza kumsaidia kiasi gani Ukraine aendelee na vita. Lakini unamuona kuwa Biden yuko kwenye muda wa mwisho ndani ya wiki chache zilizobaki, na serikali yake wanahakikisha wanatumia muda uliobaki kusukuma silaha nyingi zaidi kwa Ukraine ili aweze kubaki kwenye vita. Kwa hiyo nani mwenye jukumu la kusimamia haya yote, au nani mwenye jukumu la kuhakikisha dunia inakuwa kwenye usalama? Hawa wamezungumzia migogoro miwili, lakini nimemsikia mmoja anasema kwa nini Kenya tuliamua kupeleka askari wetu kule wakati kuna nchi zingine ambazo zina askari bora zaidi wakiwemo Marekani. Marekani kaisha kwenda mara kadhaa Haiti na kutoka, na nchi zingine zimefanya hivyo ikiwemo Ufaransa mara kadhaa, Bangladesh wamepeleka askari mara kadhaa kule. Swala la Kenya ni Kenya wao waliomba, hawakulazimishwa kuwa wao walitakiwa kupeleka, lakini Kenya waliomba wao kupitia Umoja wa Mataifa wakataka usaidizi kwa hilo la kuamua kupeleka Wasaidizi. Sasa swala la kukosekana amani duniani linawagusa moja kwa moja hawa ambao tunawategemea kusimamia amani, kwa sababu si tu kwa kuna migogoro hiyo, tuna mgogoro wa Sudani huwa hapo ambao unavuta mwaka wa pili na kitu hivi sasa, na vifo ni vingi sana. Hali ya Sudani haielezeki kwa sababu hairipotiwi kwa kiwango ambacho kinatakiwa kuripotiwa. Yani madhila ni makubwa sana naweza kusema. Lakini Sudani hakuna kiwanda cha silaha. Zile silaha zinazoingia Sudani zinatoka wapi?
Sasa
Hatua gani zimechukuliwa kudhibiti silaha kuingia Sudan na kwingine? Kwa hiyo kuna hao ambao wanatakiwa wasimamie amani ya dunia na kutatua matatizo ya dunia. Wao mi kwangu naona ndio chanzo cha matatizo ya dunia.
Sasa muda hawa ambao wamepewa dhamana hiyo mikononi mwao ndio ambao wanaingiza shilingi 2000 kwa mkono wa kushoto na kuitolea mkono wa kulia. Tutegemee mwaka 2025 kutakuwa na mtazamo tofauti na huu ambao tumeshuhudia 2024.
Sidhani, kwa sababu katika nchi za magharibi kuna kile kitu wanachoita maslahi ya kitaifa ama national interest. Kwa hiyo hii mifumo yote ya kisiasa na mifumo ya kisalama yote yameungana kwa madhumuni maalum. Yani objective yao ni kuhakikisha kwamba wao wamepata kipaumbele katika masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo katika ni pengine kitu ambacho kitabadilika haswa katika nchi kama vile Marekani ni kwamba kutakuwa na sera tofauti za nchi za nje, na kama alivyoashiria Donald Trump kwamba nia yake ni kuhakikisha kwamba vita vya Ukraine vimeisha. Lakini kama tulivyosikia kwa ndugu Ibrahim ni kwamba Rais Biden kwa wakati wa sasa amejaribu kwa juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba kutakuwa na silaha za kutosheleza za kuendeleza hii vita kwa muda, at least muda wa kutosha wa kuendelea mbele. Na vile vile NATO nao pia wameisharia kwamba wana nia ya kuendeleza hii. Lengo ni kwamba ni kuhakikisha kwamba taifa la Russia limepunguza nguvu zake za kiuchumi pamoja na nguvu za kisalama ili isiwe ni tisho katika bara la Europa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba nchi zote katika ulimwengu, haswa zile nchi zilizo katika zenye uwezo na zilizo katika mabaraza la umoja, baraza la usalama la Umoja wa Mataifa, hizi ni nchi ambazo kwamba malengo yao ya kiuchumi na ya kisiasa na ya kisalama yote yamelingana. Kwa hiyo huwezi kuliondoa moja ukalipeleka lingine. Kwa hiyo ikiwa mahali kutakuwa na tisho la usalama wa nchi wao, aidha ni wa kiuchumi ama wa kisiasa, aidha kuwatahakikisha kuna mvurugikano katika sehemu ile, ama wamepata serikali ambayo itakuwa ni rafiki kwa malengo yao ya kitaifa. Na ikiwa ni tofauti, basi mambo lazima yabadilike.
Afrika unaiona wapi kwa mwaka 2025 hasa kutokana na wakubwa wa kidunia ambapo wanaendesha mambo yao kwa mitazamo hiyo ya mkanganyiko?
Sioni mabadiliko makubwa sana ya Afrika kutoka hii 2024 2025, sitoona mabadiliko makubwa sana. Tunaweza kuwa tumebaki pale pale. Unajua mwaka wa 2023 2024 ndio kipindi ambacho pia tumeshuhudia Afrika ikibadilisha mwelekeo pia, na ndio tulishuhudia nchi za magharibi mwa Afrika zikigeukia sana upande wa pili na kuwakwepa wakoloni kwenda mrengo huo, na tunaweza tukaenda nayo hii kwa kipindi hiki, kwa sababu kiasi Afrika haina muunganiko. Umeona ECOWAS ilivyosambaratika na inaendelea kusambaratika, lakini jumuiya za kikanda pia kama zimekosa nguvu kutatua migogoro mingine. Unaona mgogoro wa Kongo ulivyotuyumbisha SADC na East Africa, lakini tumeona mgogoro wa Sudani hata pale wenyewe umewashinda IGAD, wakaanza kwenda upande wa pili. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, lakini naweza nikaona kuwa tunaweza tukatoka kurudi kuwategemea watu wa nje kutuamulia mambo yetu kama walivyoamua mgogoro wa Somalia na Ethiopia kule Uturuki. Kwa hiyo tunaweza tukawashuhudia kuwa wameingia zaidi ndani kutusaidia kuamua matatizo ambayo tunaonekana kama yametushinda.
Sasa Kenneth, haya, Baki kuangalia na kumwomba Mola kuiona 2025
Asante. ambayo labda itakuwa tofauti na ya 2024 iliyovurugika kimataifa.